Tupo pamoja, kilimo pamoja.
Kwanza kabisa nachukua fursa hii kuwashukuru sana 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 wenzetu wa USAID kwa kuunga mkono juhudi za serikali ya awamu ya sita chini ya Rais Samia Suluhu Hassan na hasa katika kuwaendeleza vijana kwenye kilimo. Mmeshuhudia na ninyi ni mashahidi kwamba kupitia programu wanazoziendesha USAID vijana wengi wa Kitanzania wamenufaika na maisha yao yamebadilika. Kuna waliokuwa wadogo wamekuwa wakubwa, kuna waliokuwa wakulima wadogo wamekuwa wakulima wakubwa, wafanyabiashara wadogo wamekuwa wafanyabiashara wakubwa. Hii ni dhamira njema ambayo project hii imekuwa nayo katika kuwanufaisha vijana wa Kitanzania. Sisi kama serikali tunaunga mkono jitihada hizi za USAID na tutaendelea kuwapa ushirikiano katika kuwaendeleza vijana wa Tanzania. Lakini la pili, kwa niaba ya wizara, nataka nichukue fursa hii kuwashukuru sana USAID. Wamekuwa nasi bega kwa bega katika maeneo mengi, lakini leo wametukabidhi magari mawili ambayo tutakwenda kuyatumia kwa ajili ya mradi wa kuwaendeleza vijana kwenye kilimo, Building a Better Tomorrow, ambao magari haya yatatumika katika kufanikisha mradi huu wa vijana ambao tutauanza mwezi wa 7, na eneo la kwanza ambao tutaanzia mradi huu ni pale Dodoma. Zimetengwa zaidi ya ekari 20,000 kwa ajili ya makundi ya vijana kushiriki kwenye kilimo. Kwa hiyo gari hizi zitakwenda kusaidia sana katika kutekeleza mradi huu, na naamini pia USAID hawatatuacha. Bado yako maeneo mengi ambayo tunahitaji kushirikiana nao, hasa maeneo ya miundombinu kwa maana ya mifumo ya umwagiliaji, lakini vile vile na uchimbaji wa visima na mabwawa kwa ajili ya kufanya kilimo cha umwagiliaji katika makundi makubwa haya ya vijana. Kwa niaba ya serikali tunawashukuru sana, na niseme tu kwamba magari haya tutakwenda kuyatumia vizuri ili yakatekeleze azima ambayo imekusudiwa ya kuwasaidia vijana kwenye mradi huu wa kilimo. Asanteni sana.
Umeboresha kilimo, tunakupongeza. Oh, tunakupongeza. Sasa kilimo ni mchongo, tushajiongeza.
Agenda 1030. Kilimo ni biashara.